Na yule mwanaume kule ambaye anamfuata hajui chochote.
Kwa hiyo ni dili.
Ni dili.
Okay.
Kwa hiyo unakuta mnaenda kule, mnaenda kumfumania yule jamaa, yule demu hata sio demu wetu. Kwa hiyo jamaa tunamsachi, tunamchukulia kama ana hela, kama ana simu, afu tunaondoka na demu wetu.
Ah, okay.
Sasa ukizingatia mazingira ambayo wamekutana wao hayakuwa na ushahidi, labda amekutana naye barabarani.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakuta makubaliano yao yameishia guest. Kwa hata ile jambo sisi tulifanya, yule jamaa hata kama anatujua na nini, lakini siku ya siku anashindwa kutupeleka kwenye sheria kwa sababu yeye wao wamekutana mazingira ya kiujanja ujanja.
Mm. Yeah. Ah, kwenye vyombo vya sheria. Yeah.
Na ile inakuwa ni dili ambayo mwanamke ameshaipanga yani.
Ah, sawa. Pale kwenye mkiwa mko ndani pale saba.
Ndio.
Sasa mkitaka mmoja anataka kushiriki na msichana wake hapo. Kwa hiyo nyingine mnampisha nje amalize.
Pale hamwezi kutoka, hamwezi kumpisha. Hamna. Yaani pale hamwezi kumpisha.
Kwa hiyo mnaangalia tena amalize.
Cha kufanya yule anaweza akajifunika shuka aliyokuwa wamelala.
Ah.
Lakini sasa unajua starehe hazina haina siri, kuna hisia za kauli, za makelele.
Ah.
Kwa hiyo unakuta wanachokifanya wao nyewe mnakisikia, lakini hamna time nao.
Kwa hiyo shuka, oh, hamna time nayo, mnafanya kama hampo vile.
Yaani kama hatupo.
Kama mjui kinachoendelea.
Yaani kwamba yule kule anafanya mapenzi labda na mwenzie, sisi ndio tunaendeleza story huko. Ushaona tunapiga story zetu bwana, bwana alikuwa hivi na hivi na hivi, poa.
Ah.
Yaani hata kama tunamaliza story, wale kule washamaliza siku nyingi na mambo yao.
Ah, kwa hiyo pale ile shuka na wenyewe wanazuga fulani.
Wanajifunika wao, na maana tunajua huyu na demu wake. Kwa hiyo hata kama wanayafanya pale sisi hayatuhusu.
Ah. Ah, okay, sawa. Lakini inakuwa night.
Unaona? Inakuwa ni usiku.
Ni usiku.
Mchana hamna. Mchana mara nyingi unakuwa mtu kashatoka kwenye mihangaiko yake usiku, mchana unakuta ndo anapumzika.
Ah, anapumzika.
Kwa hiyo akipumzika mchana, maana kuna wengine mchana ambao tunatoka kwenda kutafuta riziki za tuseme kama za mitaani yani.
Eh. Za mitaa.
Zile riziki ambazo za kulazimisha.
Ah, okay, sawa.
Kwamba tunatoka pale za kuforce, kwamba tunatoka pale unaweza kukutana na mtu labda kashuka kwenye daladala, sisi tumekaa kwenye daladala tunaangalia yule kashuka, mbona ile keke inaonekana kama ana pochi kanona.
Za kuforce. Mm.
Kwa hiyo sisi tunamfuatilia.
Yeah. Okay.
Kitendo cha kumfuatilia sehemu ambayo akijichanganya ambayo haina mkusanyiko wa watu, si pale pale tunamkaba.
Mm. Okay.
Tukishamkaba pale, kila mtu anapita njia yake yani.
Ah, okay.
Ushaona?
Hivi kwenye kukaba pale. Kwa mfano mtu amevaa cheni.
Ndio. Ndio.
Ukifika pale unamsalimia bwana za saizi, hem nipe cheni hiyo, au inakuwaje? Nini kinafanyika pale yani?
Kwenye kukaba kuna njia nyingi.
Mm. Mm.
Kwenye kukaba unaweza ukamsemesha mtu aliyekuwa wewe una shida, unamuomba labda akusaidie hela.
Yeah. Okay.
Unaona? Na unapomuomba akusaidie hela, kama amekwambia hana, wewe inabidi umtolee maneno machafu ili yule akasirike.
Ah. Okay.
Akikasirika ndio pale umeutafuta ugomvi. Kwa hiyo kitendo cha kutafuta ugomvi, tayari yule ambaye niko naye ameshajua mimi nakifanya kitu gani pale.
Ah, okay. Okay.
Lazima atakuja aniingilie, yani anitetee mimi. Lakini hawezi kunitetea mimi, lazima atamgombania yule ambaye nimemjibu maneno kunya.
Okay.
Kwa hiyo kwenye kumgombania pale ndo atamsachi.
Ah, okay.
Unaona? Mpaka ugomvi ukiisha, watu wakitokea tayari tushafanya letu, tushaondoka zetu sisi.
Eh. Mtetezi mwizi.
Mtetezi mwizi.
Ah, waamulia ugomvi.
Ndio maana siku zote ukikutana na watu wanagombana, usiingilie ugomvi.
Eh. Eh. Ah, okay, sawa.
Uache, kwa sababu watu wana mbinu nyingi.
Mm.
Unaweza ukasema labda huyu jamaa hana hatia nimtetee, ukaibiwa wewe.
Yeah. Ukaibiwa wewe. Sawa.
Ndio.
Baada ya hayo maisha, baada ya kukabakaba nini kilifuata?
Ndio. Baada ya kukaba yale maisha, nikaamua kurudi nyumbani kwa sababu mzazi alikuwa ananitafuta, mzazi wangu.
Mama.
Na nakutana na watu ambao ni washikaji wa mtaani, wananipa taarifa, bwana wewe unatafutwa kwenu.
Eh. Okay.
Mimi nawaambia mimi mtu mzima sasa hizi siwezi kutafutwa.
Mm. Okay.
Unaona, bi mkubwa, mimi achana naye, mimi najua nitarudi kwetu mwenyewe muda ninavyojua.
Yeah.
Sasa kuna siku nilikutana na mshikaji akanipa maneno makali sana. Kama bwana rafiki yangu ambaye tulikuwa wote pale mtaani.
Rafiki. Okay.
Akaniambia unajua mama yako anaumwa sana kwa sababu yako wewe.
Yeah.
Nikamwambia kweli unaniambia? Ananiambia mama yako anaumwa yuko hoi kwa sababu yako wewe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hebu rudi nyumbani, achana na hayo maisha ambayo unaishi wewe kwenu. Si kweli nyumbani kulikuwa hamna shida.
Okay.
Yaani kulikuwa hakuna sababu zote za kusema labda mimi kwetu shida nitafute maisha ya shortcut.
Ni makundi tu na ujana.
Ni makundi na ujana.
Okay.
Ndio vitu ambavyo vimesababisha nikajikuta naingia kwenye makundi ambayo tofauti.
Mm.
Sasa nilivyopewa ile taarifa kwamba mama yangu anaumwa, nikasema da, mama anaumwa asije akafa pasipo hata mimi kumuona, unaona.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ikabidi nitoke kule maskani, sikuwaaga washikaji.
Yeah.
Nilitoka maskani nikaondoka nikarudi nyumbani, lakini nilirudi usiku.
Yeah.
Ni kwetu, lakini piga mahesabu, nimerudi kwetu lakini nikaruka ukuta.
Okay.
Yaani baada ya kwenda kugonga mlango wa mbele au mlango wa nyuma niingie kama mtoto ambaye karudi kwao.
Mm.
Kutokana nilikuwa na tabia ambazo yani hazina Stara, yani hazina maadili.
Maadili, okay. Yeah.
Kwa nikaamua niruke ukuta kwa ndani, yani kwetu, lakini naingia kama naenda kuiba.
Okay.
Ili mradi nini? Nikidumbukia kwenye ukuta, nikiona kama kuna matatizo niruke ukuta niondoke.
Uondoke tena. Okay.
Unaona? Kwa hiyo nilipofika pale usiku nikaruka ukuta nikaingia ndani.
Yeah. Uh-huh.
Baada ya kuingia ndani nikaangalia sitting room kumefungwa. Lakini ufungaji wake mlango haukuwa umefungwa labda na ufunguo.
Umeegeshwa, umerudishiwa.
Umeegeshwa.
Mm.
Huku kuangalia chumba cha Maza, Maza amelala.
Yeah.
Chumba cha wadogo zangu wengine huku wamelala. Akili bwana ya shetani ni shetani.
Yeah.
Badala wazo la kwenda kumwangalia mama kwamba anaumwa, mimi nilichokifanya bwana, nimesukuma ule mlango wa sitting room, mlango umefunguka.
Yeah. Mm. Mm.
Nikanyata, nikabeba TV ya nchi, ilikuwa nchi 24 ile.
Nchi 24.
Hichi TV cha TV za Chogo hizo.
Okay.
Nikabeba ile TV, huwezi kuamini.
Mm.
Nilifungua mlango wa geti la uani, nikatoka na TV.
Okay.
Sasa nikapiga mahesabu hii TV, nikirudi nayo maskani kule kwa wanangu, wanaweza wakajua hii dili tugawane pasupasi.
Mm. Okay.
Na hii TV mimi nimeiba ni yangu, sitaki kukaa tena, sitaki kukaa ghetto.
Geto na washikaji. Okay.
Akili nyingine ananiambia bwana, hii TV kauze upange chumba. Sasa napanga chumba, godoro sina. Napanga chumba, kazi sina.
Mm.
Kwa hiyo akili yani ninawaza TV nishaiba na nimefanikiwa kutoka nyumbani, mlango wa nyuma nimefungua, nimeondoka.
Yeah. Yeah.
Lakini ni usiku, nikiamini kwamba hata kama yote atakayenikuta na TV, naambia TV nimetoka nayo nyumbani.
Yeah.
Unaona, kwa hiyo sikuwa na wasiwasi.
Uh-huh.
Kwa hiyo nilichokifanya, nikaenda kuna sehemu moja hivi, kuna washikaji wanapenda kucheza sana kamari usiku.
Yeah. Yeah. Okay.
Yaani hapo waga watu tuseme kama hawalali.
Yeah.
Yaani hiyo ni maskani ambayo ya wacheza kamari, wavuta bangi, unaona. Yaani vitu vingi, kila mtu ana tabia tabia zake.
Okay.
Unaona, kwa sababu kuna mshikaji alikuwa kama na kigenge ambacho anauzauza vipombe vikali vikali hivi, vidicho sio viroba, unajua vile vibanda fulani hivi ambavyo unakuta usiku viko wazi vile.
Yeah. Vinani vidogo kama kanani fulani vibanda vya chuma.
Nikaenda pale bwana, nikaweka mzigo wangu chini, nikamrubuni mwenye kibanda.
Yeah.
Bwana nige, nakumbuka nilikuwa nimeanza kuvuta sigara.
Yeah.
Nikamwambia nige bwana pakiti ya sigara, mzigo hapa unaona mimi ninao, naenda kuuza, subiri kupambazuke tu.
Mm. Okay.
Unaona bwana.
Mm.
Akanambia sawa bwana.
Yeah.
Unaona, akanipa pakiti ya sigara, nikaanza kuvuta sigara pale.
Yeah.
Washikaji zangu wakaja pale, bwana una mali? Nikamwambia mimi nina mali, lakini hii mali haingilii mtu, kwa sababu mimi nilikuwa mtemi.
Alikuwa mtembabe.
Mbabe yani.
Eh.
Kwamba mali yangu haingilii mtu, hamna mtoto alionisindikiza kwenda kuiba. Hii mali nimechukua mwenyewe kwetu sisi nyumbani.
Okay.
Kwa hiyo msiletee shobo, yani achaneni nayo kabisa hii.
Okay.
Kwa hiyo pale nikavuta sigara, kweli ilikuwa usiku mpaka amekuja kumepambazuka. Akili nyingine ikaja kwamba bwana nenda.
Mm.
Nikaenda kwa mshikaji wangu mmoja anaitwa Lau. Huyo mshikaji yuko Magomeni.
Yeah. Yeah.
Ni kinyozi yani.
Uh-huh.
Unaona? Nikampekea ile TV bwana.
Yeah.
Nikamwambia bwana TV hii nini? Niwekee bondi. Lakini mimi nimeharibu.
Yeah.
Nipe kama, nilimwambia nipe kama 400,000.
Yeah.
Lakini sio kama nakuuzia. Nataka ikae bondi.
Okay.
Umeshanielewa?
Mm.
Yule jamaa bwana tulivyokubaliana masuala ya bondi, nikaona kama hela yake anataka kutoa ndogo.
Mm.
Nikamwambia basi okay, tufanye mimi nakuuzia.
Yeah.
Unaona? Hiyo 400,000 mimi niipate, afu nitajua mwenyewe ninavyojua.
Okay.
Na hatuna maandishi wala hatuna kwa mjumbe wala hatuna kwa nani. Si unajua yani mtu ambaye ni mhalifu ukipeleka kitu kwa mtu ambaye anapenda shortcut huwa anafurahia.
Yeah. Yeah.
Kwamba bora nishapata TV ya shortcut niende dukani gharama na receipt na nini.
Bora hii.
Bora hii, unaona. Kwa hiyo tulivyokubaliana pale akanihesabia bwana 400,000.
Mm. Yeah.
Kweli alivyonihesabia 400,000, nilichokifanya pale mimi nikaenda dukani nikanunua bahasha na peni na karatasi.
Mm. Uh-huh.
Nikakaa chini nikaandika bwana barua. Bwana mama, naomba nisamee, mimi usiku wa jana nilikuja nyumbani, nimeiba TV, nimeenda kuweka bondi saluni fulani.
Mm.
Na nimeweka bondi, lakini mwenye bondi naandika hapo.
Okay.
Bwana mwenye bondi bwana akakataa, alikuwa anipe 200,000, kataka nimuuzie kabisa, nimemuuzia kwa 400,000.
Okay.
Kwa hiyo mama, kama vipi hiyo TV nenda kaigomboe. Rudisha hela za watu, alafu uchukue TV, unaona.
Yeah. Yeah.
Na hiyo barua baada ya kuandika nimemaliza, chini nikasema bwana mama, tutaonana, maisha mema, mimi naamua kwenda South Africa.
Okay.
Naona bwana. Sasa kumbuka naenda South Africa, sina pasipoti, sina chochote.
Mm. Okay.
Lakini wazo linanijia kwa sababu nishashika 400,000 hapo.
Okay. Wazo la kwenda South lilikuja baada ya fedha kushika au lilikuwepo kabla?
Ehe. Hapana.
Okay.
Yaani sikuwa na wazo wa kwenda South Africa kwa sababu pale mtaani kwetu vijana wengi walikuwa wanaenda South wanarudi.
Yeah.
Wakirudi wanakuwa wanatutambia.
Yeah.
Mtu katoka South Africa ana gari, maisha mazuri, masimu makubwa, unaona.
Yeah. Okay.
Sasa nasema kwani huko South kukoje?
Aha.
Kwa hiyo yale maisha kidogo yalikuwa kama yananishawishi.
Yana ushawishi.
Lakini sasa kunishawishi wake nikawa nimeingia tena kwenye makundi zaidi. Baada ya kwenda South nikawa nimeingia kwenye makundi ya shortcut kwenye wizi sasa.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo ile hali nilioishi maisha ya wizi ikafikia sasa nikasema sasa haya maisha mimi naiba. Siku ya siku mimi nitakuja kufa. South kwenyewe sijafika. Kwa sababu kila siku naiba afu nasema hela nachanga, nitaenda South.
Okay.
Maisha ya ghetto huwezi kuchanga hela.
Yeah, uwezo.
Ukilala ukipitia mwenzio kakusachi, kaondoka nayo.
Mnaibiana tena? Kwa nini?
Sasa wewe si umelala mtu hana hela.
Yeah.
Ina maana wewe umepitiwa usingizi, mtu anakusubiria umelala au umekaa ujielewi, mtu anasachi anakufokoa, ile hela anachukua.
Lakini si mnapiga dili pamoja nyewe?
Dili tunapiga dili wote tunapiga pamoja, lakini muuni siku zote kubadilikana ni kitu cha kawaida.
Ah, okay.
Yaani mtu mwenye tabia za kiuni na mtu ambaye hana tabia za kiuni.
Yeah.
Mtu mwenye tabia za kiuni kwanza ana roho mbaya.
Okay.
Alafu maamuzi yake ni ya ghafla.
Okay.
Ila mtu ambaye hana tabia za kiuni ana busara. Wakati mwingine hawezi kufanya kitu mpaka anafikiria kwanza.
Hekima.
Je, huyu nikimtendea hivi itakuwaje au jamii itanichukuliaje?
Yeah. Yeah.
Lakini mtu mwenye tabia ya kiuni hanaga hata siku moja busara ya kufikiria kwamba hivi nikifanya hivi hatima yangu ni nini au kesho yangu ni nini.
Yeah.
Kwa asilimia kubwa maisha ya kiuni watu wanabadilikana muda wote. Yaani muda wote kwamba wewe tumeenda kuiba, tumegawana sawa, lakini mimi kukitamani cha kwako muda wote nakitamani na nakichukua.
Okay. Ah. Sawa.
Na hata maisha ya kiuni yana daraja.
Yeah.
Yaani nikisema daraja, yani yana utemi wa kiwango.
Okay.
Kwamba huyu mtemi zaidi na huyu mtemi zaidi ya yule na huyu mtemi zaidi ya huyu.
Okay, yani mtemi fulani anaweza kafika maeneo kuna zaidi ya huyo anatulia.
Kiboko yake, kuna mwenzie. Inabidi pale afate mazingira pale yalivyo.
Ah, okay.
Ukijifanya wewe mbishi sana ndio utakuta pale wale watemi wa pale wanakutenga. Kwa sababu si hutaki kufuata sheria ya mazingira pale.
Ah, okay. Yeah.
Kwa hiyo basi bana, baada ya kuandika barua nikakutana na dogo wa mtaani, tena nilikutana naye tu.
Bado kuandika barua ndo? Yeah.
Nikamwambia bwana, mzigo hebu chukua mpelekee mama yangu.
Yeah.
Lakini usiufungue, fikisha hadi nyumbani. Unaona bana. Kwa hiyo dogo akaondoka.
Yeah.
Na imani ile barua ilifika nyumbani.
Aha.
Nitahadisia nini ni kwa nini niligundua kama barua ilifika nyumbani.
Sawa.
Kwa hiyo baada ya kuchukua ile hela bwana, nikatafuta, kuna mshikaji mmoja alikuwa ameendaga South Africa muda miaka mingi, lakini alisharudigi. Kwa hiyo ni mtu ambaye amekasha tamaa ya maisha. Yaani maana ni mteja.
Amekuwa mteja.
Ni mteja yani.
Hakufaulu yeye kwenye safari zake huko.
Yaani hakufaulu katika safari zake.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo nikamfuata yule bwana, lakini sikumwambia kama mimi nina hela.
Yeah.
Nikamwambia bwana, hivi ulivyotaka kwenda South ulianzaje?
Okay.
Unaona, haya maisha bwana, mimi nishachoka. Nataka nipige mchezo wangu mmoja tu wa kukaba alafu sikabi tena.
Yeah. Yeah.
Ushaona bwana? Yule bwana akaniambia bwana, hapa ukitaka kwenda South inabidi uende wilayani pale Magomeni na passport nani passport size upige, upeleke pale, kuna fomu watakupa, watakujazia, ukishajaza fomu watakupa temporary passport ambayo ni karatasi sasa.
Yeah. Okay.
Mbali na passport yenyewe ya mkoba.
Yeah.
Ile pale temporary passport ni karatasi ambayo ile inakuwa wakikugongea visa wanakugongea miezi mitatu.
Aha. Okay.
Yaani ndani ya miezi mitatu wewe ushafika unapoenda.
Ah, sawa.
Kama labda unaenda Malawi wewe ushafika ndani ya miezi mitatu hiyo.
Kwa inakufa ndani ya miezi 3.
Ehe.
Sawa.
Ina maana miezi mitatu ikifika wewe uko njiani imekula kwako.
Sawa.
Ehe. Yule bwana alivyonielekeza hayo maelekezo nikasema poa, mimi nishaelewa. Nikaenda zangu Tandale nikanunua nguo, nikajibadilisha yani kwamba yale maisha ya kiselasela yale kwamba kiatu unavaa mwezi mzima hata kijui kitafuliwa lini, sio.
Yeah. Yeah. Muonekano. Okay.
Nikanunua nguo pale, nikanunua na raba mpya.
Yeah.
Na yule bwana alinielekeza, bwana, ukitaka kwenda South unatakiwa uwe na jaketi, nani mzula, kofia, koti, unaona.
Yeah.
Nikafuata zile zile idea zake, nimeenda Tandale pale nikanunua baadhi ya vitu vyangu, na kipindi hicho Tandale nguo za mtumba bei rahisi bwana.
Yeah.
Unaona bwana. Nilitumia kama shilingi 30,000 hivi na hivi.
Uh-huh.
Nikabakiwa kama kwenye 370,000. Basi bwana. Nikaenda kesho, baada ya kununua zile nguo vizuri, sijarudi tena maisha ya kisela kule.
Yeah.
Nikasema sasa hapa kuna sehemu kulikuwa kuna disco usiku yani.
Yeah.
Unajua maisha ya zamani watu wakasema tunaenda disco.
Yeah.
Sasa hivi watu wanasema mimi naenda club.
Yeah, Service Club.
Ushaona bwana eh. Nikaenda sehemu disco bwana, nikasema bwana hii 20,000 ngoja nitenge 10,000 nimalizie starehe leo.
Yeah. Okay.
Ina maana mimi bongo tena sio ya kwangu.
Wakati huo kumbuka hata temporary passport sijatengeneza.
Yeah.
Lakini najipa ushujaa. Kwa bwana, katika hela nilokuwa nayo, ngoja nitoe 10,000 leo nile bata hapa. Na kipindi hicho nilikuwa hata pombe sijajizoea.
Okay.
Yaani nilikuwa nikinunua bia moja mimi nimelewa. Kwanza bia moja naweza nikakaa hata masaa 6 naifyonza.
Ile moja.
Yaani ile ile moja nazuga nayo, lakini hiyo hiyo moja inanilewesha.
Okay, sawa.
Nilikuwa sijazoea ni mazingira ya kunywa bia.
Haukuwa kunywa, haukuwa mnywaji yani.
Sikuwa mnywaji. Mimi ujanja wangu wote ulikuwa ni sigara na bangi za kugongea. Yaani sikuwa comfortable ambaye yule ni mvutaji wa unga au mvutaji wa bangi.
Sawa.
Lakini mimi wizi ndio ulikuwa, yaani nilikuwa kama nimeiva yani.
Sawa sawa.
Na nashukuru Mungu ujanja wangu wote bwana, matukio nilikuwa nayafanya, mimi nilikuwa muoga sana polisi.
Sawa, polisi.
Yaani nafanya matukio lakini nilikuwa muoga.
Okay.
Yaani nafanya mambo yote lakini nilikuwa naogopa sana nikikamatwa polisi itakuwaje?
Kuna tukio ambao unakumbuka pengine kwenye wizi mlimuua mtu?
Kwenye tukio ambalo tumelifanya hapa Tanzania sijawahi kufanya tukio la kumuua mtu. Ila kwa maisha ya mbele huko tuliwahi kufanya tukio, lakini sidhani kama yule bwana alikufa au alipona, nilibaki njia panda.
Ila huko nje? Ah, utatuelezea huko mbele. Tuendelee.
Unaona bwana. Basi nikaenda pale disco nikazugazuga mpaka asubuhi kumekucha. Hicho kuna marafiki zangu wanakaa kota kabla sijavunjwa zile za Magomeni.
Yeah.
Nikaenda pale nikapiga piga story na kutafuta muda ili kuchangamke niende wilayani pale, sikaribu tu Magomeni na wilayani karibu pale.
Okay, yeah.
Kaenda pale wilayani, kweli kumepambazuka pambazuka, nikaenda wilayani pale. Ila nimeficha, simwambii mtu hata kama naenda kwa washikaji nakaa napiga nao story, lakini hawajui lengo langu ni lipi.
Unaongea mambo mengine.
Kwa sababu hela kwanza ninayo, alafu mimi kunikaba ulikuwa uwezi.
Yeah.
Unaona? Kwa sababu bwana, ngoja niende zangu Magomeni wilayani pale kwa siri yangu mwenyewe.
Yeah. Okay.
Kweli bwana, nikaenda siku hiyo nikafanikiwa. Siku hiyo bwana kama Mungu.
Yeah.
Ila sasa mimi maisha yangu nilikuwa napenda sana kumtanguliza Yesu. Alafu mimi ni Muislamu.
Unapenda kumtanguliza Yesu.
Hata nikiiba kipindi hicho nilikuwa nasema kwa jina la Yesu nisimamie, naenda kufanya hili tukio.
Ulikuwa ukiomba hivyo, unasema hivyo ukiamini au ulikuwa unazuga tu?
Yaani nilikuwa nasema nikiamini kwamba Yesu anatenda.
Ukiamini. Ah, okay.
Alafu kumbuka mimi kwetu ni mtoto wa Kiislamu na madrasa nimesoma.
Ah, okay.
Ushaelewa? Lakini nilikuwa naishi maisha ambayo kwamba naamini Bwana Yesu bwana, mbona ndo fresh, kwa sababu katika familia yangu kuna upande wa babangu wakubwa ni Wakristo. Alafu wale familia yao Wakristo wa matajiri.
Ah, okay. Una hela.
Kwa hiyo mimi nikawa na imani kwamba huku Waislamu sisi maskini bwana, mbona hatufanikii maisha yetu? Yaani akili nilikuwa ni katika akili sasa yule jana nilikuwa naona kwenye mambo ya Yesu kama ndo mazuri.
Huyu Yesu mzuri huyu. Ya kuwaza.
Kwa hata kama nilikuwa nikifanya matukio nasema namtanguliza kwanza Yesu.
Okay.
Na kweli huwezi kuamini bwana, nilikuwa nafanikiwa.
Okay.
Tunaweza tukapurukushana purukushana purukushana, nikakosa, nikasikia mwenzangu kadandiwa. Mara wiki amumuoni ghetto, kumbe kashakamatwa Segerea.
Ah, okay.
Lakini mimi nasema Mungu bwana yupo, Bwana Yesu wangu mimi ananilinda.
Yeah.
Kwa hata nilivyokuwa naenda pale wilayani Magomeni nilimtanguliza Yesu.
Yeah. Okay.
Nikasema Bwana Mungu Baba, popote uliko Yesu, nakuomba.
Uh-huh.
Mimi nyumbani wananitafuta, matukio nishafanya. Naomba uniondoe kwenye haya maisha. Pengine niendako nitakuwa na maisha mazuri kuliko haya ninayoishi.
Okay.
Unaona bwana?
Yeah.
Basi nikaenda pale Magomeni nikakutana na dada mmoja, nikamsalimia. Baba, mimi nilikuwa nina shida ya kupata temporary passport, unaelekea wapi?
Yeah.
Nikamwambia bwana mimi nakwenda South Africa. Nikamwambia South Africa una ndugu? Kamdanganya, nikamwambia ndugu ninao. Lakini rohoni pale nasema sasa, kaniambia una ndugu, hebu nitajie. Sina ndugu. Hasa katika akili sasa haraka nasema bwana akiniambia bwana hebu mtaje huyo ndugu yako, namtaja nani?
Okay.
Ila itakalokuwa naliwe mimi, ngoja niendelee kuongea naye.
Taja hata majina tu ya mtu ya mtaani.
Ehe, yani hapo ndo akili inajiongeza ili nini litakalokuwa gumu kwangu mimi liwe jepesi.
Uh-huh.
Unaona bwana. Sasa akaambia bwana kuna fomu hapa inabidi ujaze.
Yeah. Yeah.
Kweli nashukuru Mungu elimu ninayo bwana.
Okay.
Sio ya kiivo lakini ya kufuta ujinga, namshukuru Mungu.
Mwongozo upo.
Muongozo upo yani.
Okay.
Kweli. Nikapewa ile fomu nikajaza pale. Kipengele ambacho nilikuwa sielewi nikawa namuuliza bwana hapa sasa sijaelewa, anaambia hapo andika umri, hapo andika hivi, hapo mtaa ulipotoka, hapa shina. Kweli nikafanikiwa.
Okay.
Akanambia sasa hapa inabidi usubirie nje.
Yeah.
Unaona. Sasa katika yale maelezo akaniambia subiri nje na nakumbuka 15,000 nilitoa.
Okay.
Nikawa napiga mahesabu, huyu ananiambia nisubirie nje, sija akaniacha huyu. Labda akaingia ofisini kwake akapotea juu kwa juu. Yaani mimi mwizi lakini simwamini hata yule pia.
Unaona mwizi tu.
Yaani naona kama udada ndio yuko ofisini lakini asija akapita mlango wa nje akanikataa. Hela yangu ikaenda bure.
Eh. Okay.
Kumbuka pale nilipofika aliniambia bwana kapige passport size.
Yeah.
Unaona, nikatoka pale kuna sehemu wanapiga, nikawekewa kitambala nikapiga passport size sasa nikapeleka picha pale.
Yeah.
Unaona bwana. Basi yule dada akaniambia subiri nje, nikasubiri kama masaa 4 nahisi.
Yeah.
Nilisubiria ndani ya masaa 4, baadaye akaniita akaniambia bwana temporary yako hiyo hapo.
Okay.
Nasema sawa. Hapo nishapata pasipoti sasa.
Eh.
Yaani yale mazingira Magomeni nilikuwa naona kama vile nyie tena hapa mnioni tena yani. Si nishashika karatasi.
Eh, unaona tayari njia moja hii.
Kwa hiyo nina akili zile sasa zile za kiuni kwamba hapa tena mnioni.
Yeah.
Unaona bwana. Nikavuka ng'ambo usalama pale, kuna washikaji zangu walikuwa mateja pale wanapiga debe. Nikaenda nikawapa hai wanangu bwana, mimi nipo lakini kama sipo. Siku ya siku tukionana fresh, tusipoonana barida yani.
Eh.
Unaona bwana. Kweli wale kapiga piga story pale nini, akili moja kanambia sasa tiketi nakata wapi?
Eh.
Nakata Ubungo au tiketi nakata wapi?
Ya kwenda South.
Ya kwenda South sasa.
Okay.
Si permanent washanipa temporary.
Yeah.
Ehe.
Kwa
Akili nyingine sasa inaniuliza kwamba sasa hapa ndio kibali hichi hapa nishakipata.
Yeah.
Je, huko South naenda kwa gari gani sasa? Na magari ya South wapi? Ni Ubungo au wapi?
Okay.
Kweli bwana, nikatoka pale usalama nikapanda daladala hadi Ubungo.
Mm. Yeah.
Fika Ubungo pale bwana, ilikuwa jioni jioni, inaenda kama kwenye saa 12 hivi jioni.
Mm.
Yaani mwanzo wangu nilijua magari ya South yapo ya shortcut tu ambayo ukikata ukilipa tiketi tu yanaunganishwa juu kwa juu huko.
Hapo hapo.
Unaona, nikijua kwamba si Iringa, Morogoro, Mbeya huko huko huko, mbona rahisi nitaungaunga magari, unaona.
Mbona rahisi tu. Mm.
Kweli kufika pale bwana, nikamuuliza konda bwana, hapa magari ya kwenda South Africa yako wapi? Jamaa akaniambia hapa kuna taratibu za mabasi.
Yeah.
Magari ya South Africa sio kama magari ya mikoani.
Yeah.
Kwa hiyo hapa inabidi uende kuna ofisi ile pale ya TAQWA ukakate tiketi.
Mm.
Hapa safari ni alfajiri saa 11.
Okay. Okay.
Kaambia sawa.
Yeah.
Kweli nikaenda pale bwana kwenye ofisi nikawaulizia, nikawasalimia pale.
Mm.
Baada ya kuwaulizia pale wakaniambia bwana, maelekezo ya kwa tiketi hapa ni shilingi 30,000. Ni shilingi 30,000 tiketi ya kwenda South Africa.
Miaka hiyo.
Miaka hiyo sasa.
Okay.
Hiyo sijui 2000 na ngapi inaenda. Unajua kichwa nacho kina mambo mengi.
Okay, sawa, hamna shida, tuendelee.
Basi pale nikakata tiketi, nikatia mfukoni tiketi yangu.
Mm.
Kumbuka sina begi zaidi ya nguo zangu nilizonunua Tandale.
Okay.
Unaona? Na mzula wangu nimevaa na jaketi langu.
Yeah.
Hapo sina simu, sina nini, yani zaidi ya hela nilokuwa nayo.
Okay. Mhm.
Sasa basi alfajiri kaja bwana.
Mm.
Wakawa wanatangaza pale Ubungo, bwana abiria wa kwenda South Africa basi ndo limeingia.
Yeah.
Mabasi ya TAQWA yale.
Okay.
Nasema sawa. Na hapo Ubungo wenyewe sikulala kwa sababu kuna mabenchi kule ndani mnakaa mnasubiria mabasi.
Mhm. Yeah. Yeah.
Lakini mimi akili yangu nikasema hapa nilale hapa, akili hainipi. Lakini pale pale shetani akaniingia.
Yeah.
Sasa watu wamelala niwafokoe nini niongeze ongezee hela. Unaona bwana?
Uondoke na nyingi.
Niondoke na nyingi. Kweli bwana nilimsachi mtu.
Eh. Eh.
Yaani huwezi kuamini shetani bwana wakati mwingine akikutawala na kuzidi.
Yeah. Uh-huh.
Nilimsachi bwana mdada mmoja alilala yule kwenye benchi.
Yeah.
Alafu pochi alikumbatia hivi.
Yeah.
Unaona? Sasa nimeona kuko kimya, alafu huku kuna vibanda banda vingine watu wanaendelea kunywa kunywa pombe.
Yeah.
Basi mimi nikasikia kwenye ile benchi nikakaa na yule dada karibu.
Mm.
Alafu na mimi nikajifanya kama nina usingizi yani.
Uh-huh.
Kweli bwana, yule dada kila nikimtikisa tikisa na mabega naona akapitiwa na usingizi.
Ah, ulimcheza cheza kwanza.
Yani nimemsogelea karibu kama hivi yani kwenye benchi yake kalala hivi.
Eh.
Nikamgusagusa na mabega hivi naona ashtuki.
Yeah.
Raia nikaona ananiangalia angalia na mimi naifanya nainama hivi.
Naona usingizi fulani.
Na mimi nina usingizi, yani ile naifanya naegesha hivi.
Eh.
Huku
Ah, kama unadondoka fulani usingizi umekuzidi ile.
yani ionekane kwamba yule mtu niko naye pale, kwa hiyo tunaondoka wote pamoja yani, unaona.
Ah, okay, sawa, yeah.
Kwa hiyo nikafanikiwa bwana, ile pochi nikaivuta.
Mm.
Baada ya kuivuta nikaifungua.
Mm.
Nilimwibia kama shilingi 40,000.
40,000.
Nilimwibia 40,000.
Kwa hiyo ukarudisha tiketi na ikabaki 10,000.
Kwa sababu tiketi nilikata 30,000.
Yeah.
Unaona, na pochi sikuifunga.
Mm. Mm.
Baada ya kutoa zile hela, alikuwa amezoea, unajua wanawake vipochi vyao bwana wanajua wenyewe. Lakini ile hela nilivyofungua hivi zilikuwa ziko juu.
Yeah. Mm. Okay.
Nikatoa 40,000. Alafu alikuwepo na saa mule.
Mm.
Aliweka saa ya kuvaa mkononi.
Yeah.
Nikaishika ile saa, akenye kananiambia bwana, hii saa pia nabeba, nitaangalia time huko ninapoenda.
Okay, sawa.
Kwa hiyo nilimuibia 40,000 na saa ya kuvaa mkononi.
Sawa. Yeah.
Unaona bwana.
Mm.
Basi baada ya kumaliza pale nikahama. Nikaenda nikakaa benchi jingine.
Mm. Uh-huh.
Kama Mungu alijua, yani dakika 10 nyingi ndo anatangaza basi limeingia.
Mm. Yeah.
Nikasema Mungu we, umeniona Yesu, kumbe unanipenda mtoto wako. Nikawahi kupanda kwenye basi.
Yeah.
Kaangalia tiketi yangu, nilikuwa nimepangiwa siti kama ya mwisho mwishoni mwishoni.
Yeah.
Nikaenda nikakaa kwenye siti nikatulia.
Yeah.
Nikasema sasa hapa yule dada kama akishtuka mimi hawezi kunipata kwa sababu kwanza basi nimeshatoka kule Ubungo ndani, basi liko huku sehemu nyingine.
Mm. Yeah.
Atajuaje saizi usiku watu wengi? Nikawa na amani.
Yeah.
Leo nyingine ananiambia bwana, Wewe kuwa na amani tu.
Yeah.
Hawezi dada kufuata kwa sababu pale ulivyoiba mtu hajakuona.
Yeah.
Basi kweli nikatulia bwana.
Aha.
Tumekaa mle kwenye basi, naona abiria wengine wanapanda na nini.
Yeah.
Kuna vijana nao wakapanda kama sita hivi.
Yeah.
Wale nao walikuwa wao pia walikuwa wanaenda South.
Aha.
Ni hivyo point tu nikaona hawa nao pia wanaenda South hawa.
Yeah.
Lakini kwenye siti yangu mimi nimekaa na maza mmoja, yule maza alikuwa anaishia Mbeya yule. Sema bi mkubwa Sema anaishia Mbeya yani boda.
Bi mkubwa. Okay.
Ina maana yeye haendi South.
Tunduma Tunduma huko.
Tunduma Tunduma yani mpaka pale boda kwenye jina yenyewe nishasahau.
Eh.
Unaona?
Mm.
Basi nikawa nimetulia. Sasa basi limeanza kutoka pale, Yesu nilikuwa namtaja.
Okay.
Kama bwana mimi Dar es Salaam tena da ndo naiacha bongo hii.
Ila
Yaani Yesu lazima nimtaje.
Ila lakini ulisali ile sio dua.
So dua.
Maana dua si imekaa Kiarabu.
Dua Kiarabu. Niliswali kwa imani ya maneno tu kutoka moyoni kwamba bwana kwamba Yesu.
Maneno uko ulipangilia tu maneno yako.
Yaani mfano nilisema hivi, Yesu, umenitoa nilipotoka huko. Yote nimeyapitia maisha. Leo hii nimepanda basi naamua kwenda sehemu nyingine.
Yeah.
Huko ninapoenda naomba ukanisimamie. Na kweli nikafanikiwe, unaona.
Okay. Uh-huh.
Baada hapo namshukuru Mungu bwana, mimi Qur'ani ipo kichwani.
Mm.
Nimesoma madrasa.
Yeah.
Nikapiga dua zangu.
Mm.
Yaani ina maana kama kwenye imani ya dini wanasema kwamba nilisoma alhamdulillah, baada ya kumaliza kusoma alhamdulillah nikapiga astaghfirullah mara 100.
Mm. Mm. Astaghfirullah, astaghfirullah, unazirudia.
Yani kwamba astaghfirullah mara 100.
Yeah.
Yaani namaanisha nilikuwa nahesabu hivi viganja. Unajua Waislamu sisi tuna imani ya hivi viganja kama mtu ambaye anatumia tasbihi.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikawa nahesabu humu astaghfirullah astaghfirullah hivi.
Hivi. Mm.
Kwa sisi Waislamu tunaamini hii ni kama mfano wa tasbihi kwa sababu Mtume alikuwa anatumia hivi kuhesabu.
Ah. Ah, okay.
Unaona.
Sawa.
Nikapiga zile astaghfirullah zangu mara 100, nikashahadia pale la ilaha illallah wa ashhadu anna ilaha wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Mm.
Baada ya kumaliza
La ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammad rasulullah.
Muhammad rasulullah. Baada ya hapo nikapiga dua yangu, Allahu ya latif bi ibadi warzuqu man yashau wa huwa kayyul azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimina.
Eh. Mm. Mm.
Alafu wakafa billahi waliani wakafa billahi nasrani wakafa billahi asbana wakafa birabbika bizunubi ibadi kabirani basilani wakafa Allahu mlaktala kana illa ukawiani.
Mm.
Yani hiyo dua inamaanisha kwamba omba jambo lolote, omba Mungu atakusaidia.
Eh. Okay.
Unaona?
Sawa.
Kweli nikamaliza nikafuta mikono yangu juu, basi ndo limeshaanza kuondoka Ubungo, tunaanza kuitafuta Mbezi. Huku mimi nilikuwa kwenye siti naomba yani.
Okay, sawa, sawa, sawa.
Unaona?
Eh.
Basi tumeenda tumefika maeneo ya Chalinze.
Eh. Mm.
Wale washikaji ambao niliwaona wameingia mule kwenye basi wale sita wakawa kama wana mashauzi mashauzi yani.
Wale sita wananata fulani.
Yaani sio kama mashauzi ya kusema labda wanalinga. Yaani wanaanza kupiga story, unajua bwana bro yuko nani bwana? Yuko Cape Town bwana, unaona?
Ah, sawa. Eh, eh.
Kwa mimi bwana mimi nafikia Johannesburg. Hizi story nikawa nazisikiliza alafu nikasema waendao kama mimi hawa.
Yeah.
Lakini sasa siwajui.
Okay.
Nitafanyaje ili niwajue hawa?
Yeah.
Mimi nikawasikilizia.
Mm.
Kwa hiyo bwana tumepita Chalinze, Morogoro, kabla hatujafika Mikumi Morogoro tuliingia pale tunywe chai.
Mm. Eh.
Washikaji wakashuka na wao.
Eh.
Nikawasotea wanaenda chooni na mimi nikaendelea huko chooni.
Eh.
Nikawapai, "Oya jomba vipi?"
Mm.
Fresh bwana. Nikamwambia fresh jamani.
Mm.
Kwa hiyo safari yetu moja. Mwanangu, wewe vipi Dizonga nini? Nikamwambia mwanangu mimi natimba Dizonga. Sasa mwanangu mbona uko peke yako? Nikamwambia mwanangu mimi long time ago yani huko kwangu. Utafikiri napajua basi. Yaani nikajitia ile ujasiri kwamba wajomba nisije nikajifahamisha wajui baadaye wakanikaba hawa.
Mwamba fulani wakakuletea umjini mjini fulani.
Na mimi hapo nina hela zangu na imefika nilikuwa na mpaka pale niko Ubungo niko na 350,000, maana hivyo mfuko wale dada hela yangu ilirudi kwa sababu nilitoa tiketi 30,000, unaona.
Ah, okay, sawa. Sawa.
Hela yangu iliporudi nikaichundia, maisha yakaendelea kwenda.
Eh. Yeah.
Kwa hiyo nikasema wa jamani nikiwazoea wasije wakanisearch. Sababu wao wako sita, mimi niko peke yangu.
Uh-huh. Yeah.
Lakini imani nyingine nasema na wewe mbona unatakiwa ujiamini?
Yeah.
Mungu abiria kila mtu ana mambo yake.
Mm.
Unaona? Basi bwana. Tumefika Mikumi pale tuvingia chooni tukasalimiana nao. Bwana naye unaenda, nikamwambia mwenyewe mwendao kitambo.
Yeah.
Nauli zangu bwana hivi.
Yeah.
Poa basi mwenetu, wewe kitaa gani kule? Mimi nikamwambia bwana Cape Town.
Ukatamka tu ile ambalo limekuja huko.
Nikatamka. Na kweli mimi nilivyovaa na wao wamevaa hivyo hivyo, na wao wamekula mizula, majaketi nini, unaona?
Ah, okay. Eh.
Ni kwamba nini? Na wao kama wanajua mazingira kule.
Ah, okay, sawa.
Basi bwana.
Mm.
Tukanywa chai pale tukamaliza tukarudi kwenye basi.
Yeah.
Basi ikaendelea kwenda bwana.
Uh-huh.
Nakumbuka Mbeya tuliingia boda pale kama saa 10 na 1 hivi jioni.
Jioni, okay.
Na yule konda akawa anatangaza, jamani, haya wale abiria ambayo ndio tunavuka boda, maana gari linaishia Malawi ambaye Lilongwe pale.
Eh. Ah, gari inaishia Malawi. Kwa hiyo inabidi muangalie nyingine.
Yani gari ile lina maana Mbeya linavuka boda linaingia ndani linavuka tena na mpaka wa Malawi linaenda kuishia Lilongwe mjini pale.
Ah, ambao ni mji wa Malawi. Ah, sawa.
Kwamba ile basi ni la Tanzania lakini linafika hadi Malawi ndio mwisho.
Ah, okay.
Kwa hiyo aliendi South yani.
Ah, kwa hiyo mkifika huko nyinyi ndo.
Ndio mtajua wenyewe huko kama mna chenchi mtapanda basi gani.
Ah, okay, sawa.
Unaona?
Ehe.
Kumbuka akili yangu mimi nimepewa ratiba na mtu ambaye ni mteja, sijui alioniambia ya kweli au ya uongo.
Eh.
Yule wa huku Magomeni ambaye mshikaji ambaye nikwambia kaenda South muda mrefu lakini amefeli maisha.
Yule bro amechoka yule. Amefeli. Ehe.
Unaona bwana?
Mm.
Basi bwana.
Yeah.
Tukafika pale boda jioni, konda akawa anatangaza, jamani wenye pasipoti na nini wote leteni pasipoti zenu. Hapa tunaingia boda, kuna mnashuka chini wote. Gari linapita lenyewe, linakaguliwa na mizigo, alafu nyie mnaingia immigration hapa, mtaanza mtapita huku kama unaelekea kwenye kichumba, mtakaguliwa, wataangalia pasipoti zenu, sura na wewe mwenyewe ulivyo, kwa sababu pasipoti zina picha pale.
Mm. Okay. Yeah. Yeah.
Sawa.
Mm.
Basi bwana, tukampa konda zile karatasi, konda akatangulia nazo. Kwa hiyo tukapanga msururu.
Aha.
Tunaelekea kule kwenye chumba cha immigration Tanzania sasa.
Eh.
Wakaanza washikaji na abiria wengine. Zamu yangu iba imefika bwana.
Eh.
Yule askari akawa anaangalia ile pasipoti alafu anaangalia mimi.
Mm.
Nikasema huyu kajua, Loni sana anasema au huyu kajua mimi nina matukio nini?
Aha.
Mbona ananiangalia sana?
Unawaza. Mm.
Akanambia bwana mimi nina taarifa zako wewe.
Eh.
Nikasema taarifa gani afande? Yaani nilikuwa mpole.
Okay.
Loni nasema mkosi gani unaanza huu? Yaani hapa tu immigration.
Mapema hivi?
Hata hiyo nani mara yenyewe sijaikanyaga, yani ndo niko mpaka wa Tanzania au ndo mwanzo tunaanza namba 1 hii.
Eh.
Wewe taarifa zako nazijua. Nikamwambia afande taarifa gani? Wewe si umeiba wewe? Nikasema afande mimi sijaiba bwana, mimi sio mwizi bwana.
Mm.
Leo nikasema huyu kanipoint ile TV home nini washantarget huku.
Okay.
Kwa sababu Maza alikuwa ana maisha mazuri ambaye anajielewa.
Aha.
Kwa hiyo inawezekana labda alitumia informa ya watu anchunguze, unaona.
Ah, na hivi ulisema unaenda South.
Nilituma barua ile nikasema yale maelezo niliyoandika kwenye barua na huku nilipofika mbona anaanza mapema.
Mm. Okay.
Akaniambia kaa chini.
Mm.
Nikakaa chini. Akanipiga pingu.
Yeah.
Kwa hiyo alinifunga pingu mikononi.
Aha.
Kaa hapo. Nikakaa nikatulia. Uwezo kwa mimi nililia mtoto wa kiume.
Machozi.
Machozi yalinitoka nikasema da bwana nina gundu gani? Na maana hapa ndo narudi Bongo tena. Ina maana mbele sendi.
Ehe. Eh.
Nikamwambia afande mimi nimekosa nini? Kaa chini unalia nini wewe? Tulia.
Mm.
Basi mimi nikatulia. Baadaye akaniambia nyanyuka. Mjinga wewe. Wewe unaenda South alafu unakuwa muoga muoga hivi wewe, mbona unakuwa boya wewe?